Yoyo, mambo vipi? Leo tena katika stori za mastaa wetu nimekuja na nyingi mpya zinazohusu mastaa wetu leo, lakini hii hapa ni moja nayo iliyopo katika headline inamhusu DVoice na Otile Brown. Nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Udogo bwana amekuja kwa kasi sana. So unachotakiwa hapo ni kusubscribe, like na comment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa nyingi zinazohusu mastaa wetu hapa Bongo. Chill on man, nakuja hapo nikupe vingi. Yes, sasa bwana, kama tunavyojua kijana huyu DVoice akiwa na tabia moja ambayo anapenda sana kuingilia maneno ambayo anapenda sana kugusia pale ambapo bosi wake amesema, yeye naye analeta vita, yani kwamba mimi vita ya bosi wangu ya kwangu. So unajua tena moja ya kitu ambacho kimeonekana kwamba juzi kati Otile Brown alizungumza kwamba East Africa hakuna msanii yoyote ambaye ameenda international, yani akimaanisha kwamba hamna international artist ambaye ngoma zake zinapigwa Afrika, zinapigwa na nje ya Afrika pia, hayupo. Wakati tunatambua kuna kina Diamond, kuna kina Harmonize, kuna kina Rayvanny, hata pale Kenya pia kuna kina Malapa, kina Khaligraph, kina Sauti Sol wanafanya ngoma kimataifa kabisa duniani na wanasikika vizuri tu na magoma yao yanaenda, lakini yeye ameinuka na kusema kauli hizo na ikiashiria kabisa anailenga Tanzania na moja ya watu ambao anawalenga kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kwa sababu yeye anaamini kwamba Kenya kuna watu wanaimba vizuri kuliko huku. Sasa DVoice amekuja ku prove wrong na kuongea content yake moja kwamba nikabidhini mimi huyo fala ambaye anaonesha kabisa kwamba anaweza akatuweza bosi, msimpe kazi kubwa ya kushindana na vitoto vyake. Maana huyo sio kitoto, ni kijukuu kabisa, kwa sababu East Africa tu bado haimjui vizuri, na hata kwenye shows mimi tu anishindi kwa idadi ya mpunga ninayolipo kwenye show. Amerudi DVoice bwana. DVoice naye anatamba na kusema kwamba yeye pia mpunga wake anaoingiza katika show moja ni mwingi kuliko mpunga ambao anaoingiza Otile Brown. Sina mengi, mimi na sign out. Tunachotakiwa ni kusubscribe, like na comment na put on button of notification.